Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mastrika watatu ama washambuliaji hatari watatu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo wachezaji hao kwa sasa wanampa wakati mgumu mwalimu wa kikosi cha Simba Steven Vandenbroeck. Ifahamike kikosi cha Simba ni moja kati ya kikosi chenye wachezaji wengi kwa sasa na kikosi tishio na kikosi ghali zaidi. Kwa upande mwingine tunaona katika safu ya washambuliaji kuna washambuliaji watatu, yani Meddie Kagere, John Raphael Bocco na Chris Mugalu. Kwa upande wa Meddie Kagere anatokea Rwanda, lakini huyu ndiye top scorer ama mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa upande mwingine Bocco naye ni Mtanzania ambaye hacheki na nyavu, vile vile ana assist. Kwa upande wa Chris Mugalu ni ingizo jipya ama striker mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini anafanya vizuri japokuwa ni mgeni. Sasa ngoja tukwambie statistics kidogo, kisha tukwambie nini kitatokea. Unavyoambiwa kwa upande wa Kagere tumemshuhudia akianza katika michezo miwili, yani ameweza kuanza katika mchezo dhidi ya Gwambina, vile vile ameweza kuanza katika mchezo dhidi ya Biashara United. Kwa upande mwingine katika michezo miwili aliyofanikiwa kuanza, basi ameweza kushinda magoli mawili katika michezo miwili aliyofanikiwa kuanza, lakini tulimshuhudia akitokea sabu katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo Simba waliweza kutoa 1-1. Kwa upande mwingine Bocco tumemshuhudia ni moja kati ya mastrika hatari. Kwa upande wake amecheza michezo miwili, tumemshuhudia akianza katika mechi ya Ihefu na kushinda bao, vile vile akitoa assist katika mechi ya Ihefu. Kwa hiyo tunamuona Bocco kwa sasa amecheza michezo miwili, lakini vile vile ameweza kushinda goli moja na kutoa assist. Kwa upande wa Chris Mugalu, striker ambaye ni moja kati ya mastrika ghali zaidi kwa upande wa mshambuliaji huyu ni moja kati ya washambuliaji hatari sana, hawacheki na nyavu. Chris Mugalu stopa, yeye amecheza michezo miwili na yote akitokea benchi. Tumemshuhudia katika mchezo dhidi ya Biashara United aliweza kutokea benchi katika dakika za mwisho na kushinda goli. Vile vile katika mchezo wa Gwambina aliingia kama dakika 10 na kuisaidia timu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 3 akipachika bao hilo katika dakika 93, yani dakika za nyongeza. Kwa hiyo tunamuona ameweza kucheza michezo miwili akiingia sabu na yote ameweza kushinda magoli. Kwa hiyo kwa sasa tunaona safu ya ushambuliaji inamuumiza kichwa sana mwalimu anaofahamika kwa jina la Steven Vandenbroeck akijiuliza ni nani aanze, ni nani awe sehemu ya kikosi cha kwanza. Kwa sasa tumemshuhudia Kagere ndiye anayecheza, lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Bocco akikosa hata nafasi ya kuwa sehemu ya kikosi ama hata kwenye sabu aonekana. Lakini kwa upande wa Mugalu tunamuona kwa upande wa sabu yupo, lakini kwa upande mwingine tunaona Simba wanashiriki mashindano mengi, wanaenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, vile vile wanashiriki mashindano yale ya ndani ya ligi kuu nchini Tanzania, vile vile kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo wachezaji hao wote watakuwa na nafasi ya kucheza chini ya mwalimu Steven Vandenbroeck. Lakini kwa upande mwingine watu wanajiuliza ni nani chaguo sahihi la mwalimu Steven Vandenbroeck. Lakini watu wengi wanapendekeza sana kumuona Meddie Kagere akianza, kwa sababu Kagere ni striker ambaye ana njaa muda wote atakufunga, iwe kwa kichwa, iwe kwa shuti la mguu, iwe kwa dochi, basi atashinda muda wote. Ndio maana watu wengi wanamchagua sana Kagere mbele ya Bocco na Mugalu anze, ama watu wengine wakitaka kumuona Kagere pamoja na Bocco wakisimama, yani mfumo uwe 442. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, unamchagua Kagere anze ama Bocco ama Mugalu? Tuambie ni striker gani unaona akisimama pale mbele timu ya soka ya Simba itaweza kupata bao kupitia kwake, kwa sababu kwa Kagere tumemshuhudia akishinda, tumemshuhudia Bocco akishinda na kutoa assist, vile vile tumemshuhudia Mugalu akishinda. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako unatamani kumuona nani anakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kwa upande wa washambuliaji. Asante, bye bye.